Mimi nataka nizungumze kidogo na meneja bana. Meneja, hebu sogea kidogo hapa tuzungumze. Hapa usitoke. Sogea kidogo hapa meneja. Simama kwa hapa. Huenda ulikuwa unasikia kwenye interview anazungumziwa kwamba huyu yeye ndo kama tunaweza kusema ndo kila kitu kwa Sergeant sasa hivi. Mambo vipi ndugu yangu?
Poa, ni aje?
Mzima?
Mzima.
Bana dogo amekupa maua mengi sana ndugu yangu.
Ah,
Hiyo roho umeipata wapi? Ni nyumbani au baraka tu Mungu ameziweka?
baraka za Mungu na pia familia yangu, mama yangu ananisupport sana kwenye hichi kitu hichi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo bi mkubwa nini anatia nguvu sana.
Yeah. Yani
Sawa. Tuzungumze kwa uchache tu. Dogo unamwonaje kwenye upande wa kazi zake sasa, kwa sababu maneno mengi sana unaona kwenye interview analalamika kwamba watu wanamtupia maneno ya kumkatisha tamaa. Wewe ukiwa kama meneja au kama baba wa Sergeant sasa hivi, nini ambacho unakiona kwake kinapungua au kinaongezeka?
kikubwa anachokifanya huwa namwambiaga kwa katika maisha kuna changamoto na hichi cha sasa hivi kinachompitia ni changamoto pia. Kwa hiyo asifanye kurudi nyuma, kukata tamaa. Kikubwa kupambana, kuandika ngoma kali. Yaani muda huu ndo kukaa kuumiza kichwa, kutafuta ngoma, umeona? Yeah, hivyo.
Lakini malalamiko makubwa yanarudi kwako meneja. Unaonekana wewe kama ulikuwa kipenzi chako ni Sergeant, kwa pattern kule kama ulikuwa una mapenzi naye. Kwa nini hii imekaa hivi?
Ni changamoto tu zilizotokea. Kwa upande wangu mimi nasema sina shida, ila kwa upande wake kwa sababu yeye kashaongea vile, wengi ambao wamelisikia ile swala. Kwa hiyo mimi hata nikisema nikiongea yangu hapa ya moyoni, hamna mtu ambaye ataelewa, wachache sana ndo wataelewa. Kwa hiyo naona haina maana kuzungumzia sana kwa sababu tushaongea sana. Yeah.
Kuna simu yote labda ulipata kwa wasanii wakubwa labda kuwatia, maana nimesikia vitu vinavyomkatisha tamaa wasanii wakubwa pia wanamwataki msanii wako kwa mabana, dogo wewe ndo unazingua. Ushapata simu yoyote labda msanii mkubwa kuwapa matumaini?
Kwa kutupa matumaini
Yaani kuwapa moyo kwamba msikate tamaa, haya ni hizi ni changamoto tu.
sana, watu wengi sana. Aisee, yaani nashukuru sana. Yaani katika maisha yangu ujue kuna wakati unafika na jiona da kweli sisi tuna umuhimu sana katika hii nchi, kwa sababu huwezi amini DM zimekuwa nyingi sana za watu ambao wanatupa moyo, umeona? Yeah, kiongozi.
Sawa. Zuchu amefanya na msanii ambaye alikuwa chini yako. Na Baraka umeona hapa Sergeant mwenyewe anasema kwamba yeye baraka zake na ni ngoma ambayo anaipenda anaisikiliza. Ukiwa kama meneja labda kuna kitu chochote ambacho nawe pia kwenye hii ngoma una neno lolote la kutii?
Yeah.
Kama meneja maana Sergeant yeye akasema kwamba yeye anaisikiliza na pia anakubali anachokifanya mwenzio. Ukiwa kama meneja, msanii ambaye ulimshikilia na umemtunza kwa muda wote na nini na nini, una neno gani la kutilia kwenye
Hey, yeah.
chochote kile ndugu yangu? Najua ni ngumu.
Of course mi nimeona ngoma kali, lakini kwa upande wangu ningeona pale Zuchu angecheza pati ya mpenzi wa Pateni, ingekuwa noma sana.
Najua ni ngumu. Bwana, hebu iweke sawa hiyo.
Yaani Pateni sikakamatwa na Afande, nigeze kamba, yani imeshindikana. Kwa hiyo Afande atampeleka tuseme mahabusu au polisi. Kwa hiyo Zuchu inabidi apate taarifa kwenda kumfuata nani mpenzi wake gerezani pale. Kwa hiyo kwenye kushika zile nondo au nini ndio pale wakati anaambiwa sasa na Afande, bwana mtu wako bwana huyu ni mwizi, kama ulikuwa hujui, anakuletea kila kitu. Umeona? Kwa hiyo ingekuwa kitu kikubwa sana.
Idea nzuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo ingekaa hivyo kama wewe ungekuwa umeipa baraka kubwa sana.
Kubwa mno. Ila hapa kwenye baraka nimeipa kwa sababu kafanya kitu kikubwa na muziki wa Singeli siku zote tunahitaji ufike mbali. Yeah.
Sawa, neno la kuambia wadau ambao sasa hivi wanamfuatilia Sergeant na tunajua sasa hivi DM imekuwa inachafuka sana. Kuna neno gani la kuambia juu ya muziki, kwa sababu DX nafanya vizuri sana, Kayumba na amebrace pale. Nini cha kuambia wadau ambao wanamfuatilia msanii wako?
Wadau nawapa taarifa kuwa tumeandalia ngoma nyingi sana ambazo zipo. Kwa mkae kwa muda ukifika na imani zote zitatoka kwa wakati wake. Ya, msichoke kutusapoti, kumsapoti kijana wangu Sergeant, maana anafanya vizuri sana katika muziki wa Singeli. Na pia msanii wangu sio Singeli tu. Kwa kuna surprise za ngoma zingine zitatoka.
Okay. Ndugu yangu Sergeant, hebu tuiweke DX hapa kidogo. Yaani watu wanataka kusikia vile vionjo vile. Ukimwona DX sio na nini mbwa yule, hebu tuwape kidogo.
Machizi mkimwona DX, taarifa zimfike, zimfike, zimfikie alipo, mwambeni huyu niliye naye tamu kuzidi yeye. Wanangu mkimwona mbwa yule, Taarifa zimfike, zimfike, zimfikie alipo, mwambeni huyu niliye naye mtamu kuzidi yeye. G.
Bwana, kama nilivyowaambia hapo awali kwamba ni kijana ambaye mwenye sauti na pia meneja hapa ametuambia afanye tu singeli, bali mtakuja kusikia madude kama D-Voice vile anavyoachia mabongo flava, si ndio?
Yeah, of course.
Lakini D-Voice si mko naye karibu,
Yeah, ni blaza yetu kabisa, ni mtu ambaye yupo karibu na sisi.
na ushauri kwa ndugu yake, kwa sababu anajua kabisa kazi anazozifanya Sergeant, anazijua toka kipindi hicho.
Sana sana. Ujue bro, kuna vitu vingine tusitaki kuongea, ngoja niongee tu. Unajua Dogo kuna watu wengi sana wanamkubali kutokana na jinsi anavyoimba. Alafu chengine Dogo ana muziki ambao wa kipekee. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wapo wanamkubali Dogo. Kwa hiyo tutarajie kazi kali, kazi nzuri kutoka. Yeah.
Yaani unaniambia hapo ambapo unakofanya music na unakokaa sasa hivi ndo kwa jamaa.
Yeah.
Yaani yeye kila kitu yeye ndo anakifanya sasa hivi. Sawa. Kipindi ambacho unaanza kufanya naye kazi, mipango yake, mikakati yake na wewe unavyomuona mpaka sasa hivi, unamuona wapi kama meneja?
Yeah, kuna mikakati yake ni mikubwa na tunapanga vitu vingi vya kuua mji, unajua, yani kila siku mashambulizi tu. Yeah.
Sawa. Ile ambalo sasa mimi limenifanya nikutafute leo ni moja ya ngoma kali ambayo umeifanya na Kayumba. Umeelewa eh? Moja ya ngoma kali sana DIX. Nadhani nimetoka kuwasiliana na Kayumba hapa, yuko kwenye interview Clouds, naenda kuonana naye. Amesema amekuona na kipaji kikubwa sana kwako. Mapatano yeye na Kayumba kwanza, yani ile collab na nini maandalizi.
Yes, management ya ndo ilinikutanisha naye.
Okay.
Yeah.
Kayumba alielewa lakini mziki wako.
Yeah, alipenda mziki.
Kafanya.
Yeah.
Sawa. Mimi nimemaliza kama hivyo kutoka Bongo Trend, nisimchoshe Sergeant kwa sababu bado leo ana kipengele kikubwa cha interview. Hapa ninavyowaambia ana radio kama tatu hivi zinamsubiria, kwa hiyo nisiendelee kuchukua nafasi hii ya muda huu. Sergeant, pamoja sana mwanangu. Meneja, umetisha sana. Hii ni Bongo Trendy TV, usisahau kusubscribe na kugusa alama notification. Wananiita Maka Tisha Fundi, nimehusika vizuri sana na timu nzima ambayo inamsimamia Sergeant hapa kwenye exclusive hii. Ciao.